Ya miezi 6 hadi sisi wanaume tumepigwa knockout, tuko nje. Mambo aliyoyafanya unajiuliza, mama huyu amepata wapi uthubutu huu? Mama huyu amepata wapi fedha hizi? Mama huyu amepata wapi kuhangaika na kuhakikisha kwamba fedha zinafika kwenye kila kata? Ninyi ni mashahidi. Leo hapa anazungumza Minja, anasema kuna fedha nyingi zimekuja hapa. Na wajibu wa rais, wajibu wa mbunge, wajibu wa diwani ni kuhakikisha kwamba maendeleo, miundombinu rafiki za kupelekea mwananchi mmoja mmoja apate uchumi inakuwa imara na inaimarishwa. Mimi leo nashangaa sana kwamba leo tunapozungumza bilioni 3.6 zimeingia kwa ajili ya kujenga shule shikizi. Bilioni 3.6 inawezekana tusielewe, lakini bilioni 1 ni sawa na milioni 1000. Kwa hiyo nikisema bilioni 3.6 namaanisha milioni 3,000 na milioni 600 zimeingia kwenye jimbo lenu. Lakini nikajiuliza, jana nilikuwa Manyoni Mashariki, sehemu moja inaitwa Nkonko. Pale wamepata milioni 960 kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa kwa ajili ya shule shikizi. Na Mama Samia akawaza, akafikiri, akasema ili nimsaidie mwananchi wa Itigi, ili nimsaidie mwananchi wa Manyoni, ni lazima nihakikishe kwamba kizazi cha watoto wao wanapata elimu iliyo bora. Na kwa Kigogo tunasema Basic Educational Foundation kwa Kigogo. Maana yake ni nini? Ni msingi ule wa elimu. Elimu shikizi ndio hizi elimu ambazo unaingia unapata darasa la kwanza, darasa la pili. Sasa leo amesema fedha zishaingizwa kwenye halmashauri yenu. Na fedha hizo ambazo zimeingizwa kwenye halmashauri yenu mpaka mwezi wa 12 madarasa yote ni lazima yawe yamekamilika. Piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Ninaposhangaa zaidi, ndani ya muda huu mfupi amesema hapa hospitali yenu ya wilaya ianze kujengwa. Mambo makubwa kama haya, piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Ndani ya muda huu mfupi, changamoto yenu ya maji, anasema anatoa milioni 300 kwa ajili ya maji ya Itigi. Ndani ya muda huu mfupi ameleta fedha kupitia E4R, anasema jumla ya milioni 155 ziende zikaimarishe madarasa yetu, kwenye elimu yetu, miundombinu yetu, elimu shule ya msingi pamoja na shule ya sekondari. Nachojiuliza mimi nilipokuwa niko kule Manyoni Mashariki, makubwa kama haya yamefanyika hivyo. Nimekuja hapa jimbo hili Manyoni Magharibi, makubwa haya yamefanyika hapa. Kesho nitaenda Ikungi Mashariki, makubwa haya yamefanyika kule. Kesho kutwa nitakuwa Ikungi Magharibi, makubwa haya yamefanyika kule. Kesho kutwa baada ya kesho kutwa nitakuwa niko Iramba, makubwa haya yamefanyika kule. Ukitoka huko Mkalama yamefanyika, ukitoka huko Singida mjini yamefanyika, ukitoka huko vijijini yamefanyika, ukitoka hapa Tabora yamefanyika, Shinyanga yamefanyika, Mwanza yamefanyika. Piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Akina mama mnaweza. Akina mama oye! Nataka niwaambieni, katika rais ambaye atafanya kuzidi marais wengine wote ni Samia Suluhu Hassan. Na nimekuja hapa mimi kwa umri wangu ni kijana, nikiwa mnafiki ujanani najiandaa kuwa mchawi uzeeni. Siwezi kuwa mchawi uzeeni, siwezi kuwa mchawi mimi. Kwa nawaambia jambo ambalo ninajua uhalisia wake ukoje, jikoni kwake pakoje, upishi wake ukoje. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, jana nilipigiwa na meneja wa TANROADS. Meneja anasema kazi kubwa aliyofanya mbunge, kazi kubwa aliyofanya mwenyekiti wa halmashauri na baraza zima la madiwani, anaambia kazi hiyo kubwa. Yaani leo hii Itigi mnavyoiona mpaka mwezi wa 12 itakuwa imebadilika sana. Hivi lami zikiwepo kwenye huu mji hapa zikachakaa hapa kilomita 10, huu mji wa hapa utakuwa hivi hivi ulivyo?
Uchumi hapo utakuwa hivi ulivyo? Kilomita 25 za kutoka hapa, za kuanzia kuelekea Rungwa na kutoka kule kuja huku, hii tiki itabaki hivi hivi? Ndugu zangu, tunataka maendeleo au tunataka nongwa? Tunataka maendeleo au tunataka nongwa? Maendeleo oye! Wanaopenda maendeleo wanyoshe mkono juu. Wanaopenda maendeleo, angalia jirani yako hapendi maendeleo. Mmemwona huyo eh? Mmemwona eh? Huyo ndo hapendi maendeleo. Maendeleo oye! Sasa kuna watu wamekariri. Yaani wao wamekariri kwamba oh, haiwezekani. Oh, haiwezekani. Na ndio maana leo wapinzani wote, mnamuona mpinzani yote anayezungumza kwenye nchi kwa sasa hivi? Mnaona mpinzani yote anatoa ngebe? Mnamuona mpinzani yote anazungumza? Wameshikwa pabaya. Yaani wameshikwa pabaya, wameamua jisitiri sasa. Unajisitiri vipi? Unakaa kimya. Kwa sababu mambo kama haya yakifanyika, maana yake ni kwamba wananchi tutakuwa hatuna hoja. Kama barabara zinakuja, kama maji yanafikika, umeme unapatikana, ndio watoto wetu wanasoma. Nitatoa mfano mmoja. Siku moja kwenye darasa moja kulikuwa kuna wanafunzi wawili. Mmoja ana akili sana, mwingine akawa ni kilaza. Kilaza ni yule debe tupu, ile debe tupu lile. Sasa debe tupu akamfuata yule mwenye akili, akamwambia, ndugu yangu, haya ni maisha tu brother, nisaidie mimi mwenzio. Akamwambia, mimi sina uwezo wa kukubania, lakini kukusaidia, tumia macho yako yakusaidie. Sasa yule debe tupu, yule kilaza, akawa na uwezo mkubwa sana wa kupiga chabo. Kila akifanya mtihani, mwenye akili anapata 100, yule kilaza anapata 100. Ukija mtihani, yule kilaza anachungulia kule, anakariri, anaandika majibu, anapata 100. Mwisho wa siku wote wakafaulu vizuri. Baada ya kufaulu vizuri, huyu kilaza kila akiomba kazi, akiitwa kwenye interview, kwa sababu ni kilaza, anakosa interview, anashindwa mtihani, hapati kazi. Akaamua kumtafuta yule mwenye akili. Akamwambia, ndugu yangu, wewe umenisaidia toka zamani, basi malizia safari ya utukufu na mimi. Ame, naomba tuombe kazi pamoja, tukiitwa kwenye interview tuende wote pamoja, ili tukipata kazi tupate wote kazi pamoja. Sasa wakaomba kazi, wameomba kazi wote, wakaitwa kwenye siku ya interview. Balaa likaanzia hapo. Badala yule ambaye ana akili kuitwa wa kwanza, akaitwa huyu kilaza. Yule kilaza akamwambia, mimi sio wa kwanza bana, chukueni huyu, ni kaka yangu huyu, ninamheshimu sana, siwezi nikatangulia kabla hajaingia ndani. Yule mwenye akili akaingia kwenye chumba cha mtihani, chumba cha interview. Swali la kwanza wakamuuliza, Tanzania ilipata uhuru mwaka gani? Yule mwenye akili akajibu akamwambia, ilikuwa hiyo mwaka 1960, akatokea matatizo kidogo ikawa mwaka 1961. Akasema sawa, umepata. Swali la pili, ni nani aliongoza mapinduzi ya kumuondoa mkoloni Tanzania? Akajibu akamwambia, wengi walishiriki, lakini Mwalimu Nyerere ndiye aliyeongoza. Sawa, umepata. Jambo swali la tatu, hivi siku zote huwa unakuwa na fedha mfukoni? Akamwambia, kuna wakati nakuwa nazo, kuna wakati nakuwa sina. Akafaulu mtihani akatoka nje. Kilaza akamdaka, mzee, niambie majibu yakoje huko? Akamwambia, jibu la kwanza utawaambia ilikuwa iwe mwaka 60, matatizo yakatokea kidogo ikawa 61. Mzee, imezama hiyo. Akaambia la pili, majibu yake ni kwamba wengi walishiriki, lakini Mwalimu Nyerere ndo aliyeongoza. Baba, imeisha hiyo. Anafanyaje? Anakariri. Jambo la tatu, akamswali la tatu utawajibu hivi: kuna wakati nakuwa nazo, kuna wakati nakuwa sina. Sasa Kilaza akaingia ndani. Kilaza ameingia ndani, maswali yamebadilika. Swali la kwanza, una miaka mingapi?
Akaambia ilikuwa iwe 60, matatizo yakatokea kidogo ikawa 61. Swali la pili wakamuuliza, baba yako anaitwa nani? Akaambia wengi walishiriki, lakini Mwalimu Nyerere ndio aliyeongoza. Hey, wale watu wakasirika mle ndani. Mmoja akamwambia, hivi una akili kweli wewe? Akaambia kuna wakati nakuwa nazo na kuna wakati nakuwa sina. Itigi oye! Itigi oye! Wapinzani wa nchi hii wamezoea kukariri sana. Sasa mwambie mwenzako kukariri kubaya sana. Mwambie mwenzako kukariri kubaya sana. Itigi oye!